Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Katika magonjwa ambayo ni tishio kwa nchi nyingi hasa barani Afrika, basi usipozungumzia ukimwi basi utakuwa umekosea, japokuwa kwa sasa hivi inaonekana ni kitu cha kawaida. Sasa yawezekana ukajiuliza huu ugonjwa umetoka wapi, umetokana na nini? Kumekuwa na propaganda nyingi zikipigwa kuhusiana na huu ugonjwa kwamba wengine wanadai kwamba ilitokana na mapenzi, yani mwanadamu akafanya mapenzi na mbwa, basi hapo ndipo ugonjwa ulipoanzia. Lakini kiukweli na ukweli kabisa, basi kana mimi nitakujuza ukweli haswa nini na asili na chanzo cha huu ugonjwa, kwa sababu nina evidence na nitakwenda kujuza nini kilisababisha. Lakini kwa wengi wanadhani kwamba labda huu ugonjwa labda ni adhabu imeshushwa moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwa sababu ya wanadamu, maajabu, madhambi yao au madhambi yetu, kwa sababu tumekuwa tukifanya madhambi mengi na ndio maana Mungu akatuadhibu. Na ikumbuke tu kwamba ugonjwa huu kwa sasa hivi at least unaweza kusema kwamba umepungua kasi tofauti na zamani, kwa sababu zamani mtu kumtambua kirahisi ilikuwa ni kumtambua kwamba huyu ameathirika ilikuwa ni rahisi mno, tofauti na sasa hivi, kwa sababu kuna madawa, kuna vitu vingi ambavyo anavitumia kumfanya mtu asikonde, mwili wake usionekane umechoka kutokana na ugonjwa huo, tofauti na zamani. Kwa sasa hivi wanasema kuna ARV, kuna dawa ambazo zinamfanya mwanadamu kumfanya mwili wake uwe na nguvu tofauti na zamani, ila kufa kuko pale pale na kutokana na huu ugonjwa. Mtazamaji, sasa na nisikuchoshe sana, basi nataka nikuletee asili na chimbuko la huu ugonjwa, ulitoka wapi, ulianzia wapi na umeelekea vipi mpaka usambaaji wake ulikuwa vipi. Basi ungana na mimi na naikuletea story hii. Ni mimi wako Msadati, kuwa hapo hapo nikujuze zaidi. Ugonjwa wa ukimwi uligunduliwa miaka ya 1920 mjini Kinshasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasayansi ndivyo walivyotueleza. Wanasayansi wa kimataifa wanasema ongezeko la watu kukutana kimwili na shughuli za usafirishaji kwa njia ya reli zilifanya virusi vya ukimwi kuenea kwa kasi sana. Ripoti inasema kuwa biashara ya ngono, ongezeko kubwa la watu na vitu vyenye ncha kali kama sindano kwenye zahanati huenda kulichangia kusambaa kwa ugonjwa huo huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, reli ilikuwa ina watu takribani milioni 1 walikuwa wakiingia na kutoka kwa wingi jijini Kinshasa kwa mwaka wakisambaza virusi kwenda kwenye miji mingine. Takribani watu milioni 1 walikuwa wakitumia reli ya Kinshasa mwishoni mwa mwaka 1940. Virusi vilisambaa kwa kiasi kikubwa mpaka nchi jirani ya Kongo Brazzaville na katika maeneo ya migodi katika jimbo la Katanga. Ukimwi ulitambulika kuwa janga kimataifa mwaka 1980 na uliathiri takribani watu milioni 75. Mtazamaji, ni watu wengi sana, milioni 75 kuanzia mwaka 1920 mpaka 80, basi ni kama takribani kama miaka 60 hivi, miaka 60 hivi imepita, umeweza kuwa watu milioni 75. Si kitu cha mchezo na ni ugonjwa hatari sana mpaka sasa hivi. Basi ugonjwa huu una historia ndefu barani Afrika, lakini ulipotokea ugonjwa huu bado ni mjadala mrefu sana. Tukiendelea, anasema timu ya wanasayansi kutoka chuo cha Oxford na chuo cha Leuven nchini Ubelgiji walitafiti chanzo cha ugonjwa wa ukimwi wakisema kuwa ulianzia kwa sokwe. Hivyo ndo story zilivyosema. Wakasema kwamba virusi vya HIV yani ukimwi ni sawa na virusi vinavyopatikana kwa sokwe ambavyo vinajulikana kama simiani. Inajulikana kama simian ambavyo vinadhaniwa vilitoka kwa sokwe na kuambukizwa kwa binadamu kupitia kwa damu wakati wakitafuta nyama na ya wanyamapori.
Hivyo ni stori ambazo zinakuwa zikiendelea kwa mpaka wanasayansi. Kwa hiyo mtazamaji, hawa virusi vya ukimwi ni virusi ambavyo hata sokwe anavyo. Basi waliamini hivyo, lakini hawakuthibitisha kwamba ni kweli au la. Wameweza kusema hivyo kwa sababu virusi ambavyo vinapatikana kwenye mnyama sokwe basi ndivyo vinavyofanana na vinavyosababisha ukimwi. Virusi hivyo vilikuwa na muundo tofauti, na muundo huo uliokuwa unabadilika kila wakati. Virusi vya kwanza viliwaathiri maelfu ya watu nchini Kamerun. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Virusi vilisambaa kwa kiasi kikubwa mpaka nchi jirani ya Kongo Brazzaville na katika maeneo ya migodi katika jimbo la Katanga. Idadi kubwa ya wanaume waliokuwa wanafanya kazi mijini na idadi ya wanaume ndio ilikuwa kubwa kuliko wanawake, na hivyo biashara ya ngono ikawa kubwa sana. Mmoja wa watafiti Profesa Paibas anasema kuwa mambo mawili yanayosaidia kupunguza maambukizi. Kwanza, hamasisho la serikali kuwatibu wagonjwa kwa maradhi tegemezi, yani yale maradhi ambayo yananyemelea mwanadamu, basi hayo ndiyo yatibiwe. Na jambo la pili ingekuwa mfumo wa usafiri ambao uliwawezesha watu kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine huku ugonjwa ukienezwa zaidi. Takribani watu milioni 1 walikuwa wakitumia reli ya Kinshasa mwishoni mwa mwaka 1940. Virusi viliendelea kuenezwa kwa nchi jirani Brazzaville na mkoa wenye madini wa Katanga ambao ulikuwa kitovu cha ugonjwa huo. Virusi havikutokomea tu nchini Kongo bali vilianza kuenezwa kote duniani, na hapo ndipo virusi ya ugonjwa wa ukimwi ulipoanza kusambaa na kuenea kwa kasi sana kwa sababu hiyo maeneo. Na ikumbukwe tu kwamba mpaka sasa hivi ugonjwa wa ukimwi na ndio unaoeleza kwamba ni tishio kubwa mpaka sasa hivi unaua watu wengi, upo katika ni moja ya magonjwa ambayo yanasababisha vifo kwa watu duniani, na kuna baadhi ya nchi huwezi kwenda bila kupima, na ukikutwa umeathirika hauwezi kufanya chochote kwenda hiyo nchi, na baadhi ya nchi zingine wanakuzuia kwenda kufanya shughuli yoyote kwa sababu tu wanaogopa kwenda kusambaza virusi vya ukimwi. Lakini japokuwa hizi mambo zinafanyika kimya kimya na hauwezi kujua kwamba ni nini kinachoendelea, kwa sababu watakufanyia vitu vingi, watakunyima visa na watakufanyia vitu vingine tofauti tofauti ambavyo kwa akili ya kawaida hauwezi kuelewa kwamba unanyimwa visa kwa sababu ya nini, lakini kumbe unaweza ukanyimwa visa kwa sababu ya uathirika wako. Na baadhi ya sehemu kupata kazi, japokuwa kwa sasa hivi elimu imetolewa kwa kiasi kikubwa kwamba mwathirika hawezi kunyimwa, ana haki ya kupata kazi, ana haki ya kufanya chochote kwa sababu na yeye ni mwanadamu na anastahili kupewa haki kama haki mwanadamu mwingine yoyote ambaye ni mzima. Lakini kwa sasa hivi huu ugonjwa unaonekana hauna nguvu sana kwa sababu ya hizi dawa ambazo zinatumika mpaka sasa hivi za ARV, yani imekuwa imesaidia kwa kiasi kikubwa, na ndio maana inaonekana kama vile ugonjwa hauna nguvu sana kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo hizo dawa ambazo zinakuwa zikisaidia. Na kwa sasa hivi hauwezi kumtambua mtu kirahisi kama zamani kwamba huyu mtu tayari ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, kwa sababu hizi dawa zinamfanya mtu awe mnene, awe na afya, aonekane na afya nzuri, lakini kumbe tayari afya yake si nzuri kwa sababu amekuwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Mtazamaji, kama una lolote basi, unajua labda hiki chanzo ambacho kimetolewa hapa labda kutokana na wanasayansi kutambua kwamba virusi vilivyopo kwenye mnyama sokwe vinafanana na virusi vya ukimwi au vinavyosababisha ukimwi, viko sawa kwa sababu vinakuwa vinabadilika badilika, havieleweki kama vile vilivyopo kwa mnyama sokwe. Kama ni kweli unaamini hivyo, au na wewe ni daktari, au na wewe ulikuwepo katika hicho kipindi, basi unaweza ukatuambia maoni yako, nini kifanyike au nini kinatakiwa au unaelewa chanzo cha huu ugonjwa, unaweza ukatuambia hapo chini, kwa sababu kila mmoja yupo katika kujifunza. Na imani hii video imekufanya labda uweze kutambua kitu fulani ambacho uwezekano ulikuwa haukitambui. Basi toa maoni yako. Ulikuwa na mimi Hamza Dati, na ukumbuke tu kwamba kupitia hii channel utajifunza mengi ambayo yatakufanya ujue na uelewe na utambue zaidi na zaidi. Na kama una lolote, toa maoni yako na usisite kusubscribe, kwa sababu kupitia hapa utajifunza mengi mengi sana. Ulikuwa na mimi Hamza Dati, ni kwa kusema Bye bye, na next time nitakuletea mikoa au nchi ambazo zinaongozwa kwa virusi vya ukimwi barani Afrika, lakini pia hata mabara mengine huko duniani. Asante, bye bye.